Twende.
Safi sana. Oh, good afternoon marafiki zangu mahali popote mulipo. Mimi ni Coach Myke kama kawaida, nawapenda na mnanifurahishanga sana wakati mnaona video zangu, wakati mna view, hata kama mcomment bado nafurahia juu naona mna view. Lakini kuna kitu nataka kushare na nyinyi siku ya leo, na ile kitu iko ndani ya moyo wangu ni very simple, lakini kama utaichukulia kwa maana maybe inaweza kufaidi, lakini kama utaona mimi tu naongea tu naropokanga tu, unaweza acha kuiangalia. Cha muhimu ni kwamba mimi siongei juu nikufurahishe wewe, si mapenzi yangu nikufurahishe, lakini ni vizuri nikwambie ukweli. Ukweli nataka uelewe siku ya leo ni kwamba kama uko na baba yako mahali ako hai, kama uko na mamako mahali ako hai, na wewe kazi yako ni kuitaita watu wengine huku daddy, eh? Kazi yako ni kuita watu wengine mama, wewe. Na unajua tu vizuri mamako ako mahali na ako na shida na ako na njaa. Unakosea sana. Kama unaita mtu mwingine daddy, na ukijua tu mahali babako ako mahali tu amenavinyika, uko na shida wewe. Uko na kasumba. Sasa fanya hivi, kwa sababu mtu unaita daddy ni mchungaji, yani ni wa pastor, na pastor ni wazuri sana, lakini wengi wamekuwa wakorofi. Before hata uite pastor huyo mtu muite daddy daddy daddy, shughulika na kwanza mzazi wako. Mamako, babako. Mmekaa na babako more than 20 years wewe. Babako akachukua loan juu wewe usome. Babako akachukua loan wewe usome wewe. After kumaliza shule hata hutaki kujua anaendelea aje, anakulanga nini. Eh? Kazi yako ni kuzunguka huku unachapa raha zote. Na uambiwe uache kwa sababu unatoa. Umelaaniwa. Wewe unakufa very soon. Unakufa very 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 soon. Mamako amekunyonyesha miaka 3 wewe, 3 years akikunyonyesha wewe. Amekupangusa makamazi, akutoa kinyezi wewe mamako. Eh? Akajua kenye utavaa akakufulia hizo matakataka zote wewe. Alafu unakuja kuita mama mwingine huku hata umjui, mtu mkubwa hata mko age moja. Hata mimi hata mnatosana miaka, unamuita mami. Wewe unaita mtu mwingine mamu wewe. Wewe umechanganyikiwa, wewe unafaa upelekwe Mathare. Eh? Tafadhali, Biblia inasema wazi, kama wewe ni Mkristo na unasomaga Bible, inasema hivi: ukitaka kuishi miaka mingi duniani ama unataka kuishi miaka mingi 70, 80, 100, ama ukitaka mingi, kuna condition. Kuna condition. Condition ni gani? Heshimu wazazi wako. Heshimu wazazi wako. Kama uko hapo unajua wazazi wako wanateseka, hata washughulikii, Unasema kwetu tuko wengi, si hata nani ashughulike. Kwetu tuko wengi, si hata nani ashughulike. Wewe umelaaniwa. Wewe unakufa very soon. Na hata mwenye unaita daddy, mwenye unaita da sijui mama, hakuna mahali atakupeleka. Wewe fanya hivi. Kama uko na akili timamu na uko na kichwa timamu ama mawazo yako yako sawa, furahisha wazazi wako, wafurahishe sasa wako hai. Very, very to that, wewe unaenda kwa mchanga ukiitana tu daddy zingine na mama zingine. Unajua Mungu alisema tupende wazazi wetu juu anajua gharama ya mtoto kwa mzazi. Mungu alisema tupende hao wazazi juu anajua gharama ya mtoto kwa mzazi. Juu mzazi anajinyimanga everything. Everything. Juu wewe ukue wewe. Mzazi anajinyima kila kitu. Juu wewe uitwe sijui venye unaitwa hizo majina za kujifanya ujisikie jisikie. Ni mzazi tu. Kama unanisikia na kuomba tu, make peace na wazazi wako. Kama kuna mahali mlikosana na wazazi, hata kama ni kidogo, kimbia nyumbani sahii wako hai, enda uombe msamaha, ambie mom, dad, najua nimekukosea sana, Fanya vile ulivyotaka mama nifanye, kuna vile tulikanyangana kidogo dadi, na kuomba unisamehe. Na usiende mikono mitupu, pepa kitu mzuri, pelekea babako kitu mzuri, mpelekea afurahi. Afurahi mpaka atoe machozi ya furaha. Pelekea mama yako kamzigo. Afurahi mpaka atoe machozi ya furaha. Juu upate baraka. Kama unataka kuona vitukuu, wewe tengeneza uhusiano mwema na wazazi wako. Mamako hata ukimpea 50 na una zingine atafurahia. Kuna mtu sasa ukimpea hiyo 50 ataona wewe hujui kutoa. Ataona wewe hujui kutoa. Juu kuna watu wanatoa maelfu na maelfu. Mamako hata ukimpea 100 ataifurahia. Babako hata ukimpea nini atasema hii mpaka atajitemea mate. Aseme wewe kijana wangu nimekubariki wewe. Wewe mtoto wangu wewe unaenda mbali. Na Mungu anaweka tick, wewe unaenda mbali. Kwa sababu ndiye alisema tu wazazi wetu watatubariki na tutabarikiwa. Tutabarikiwa, wazazi wakitubariki, sisi tunabarikiwa. Mamako akisema umebarikiwa, utabarikiwa. Babako akisema umebarikiwa wewe na unaenda mbali, unaenda mbali. Wakati mwingine tutaonana na kutakia kila la. Alafu before nisahau, hii wiki ikuwe wiki njema kwako, na chochote utafanya tangulisha Mungu mbele. Niko na uhakika huwezi fanya kitu chafu, huwezi fanya umarano utangulishe Mungu mbele. Chochote utafanya kwa kasi ya mikono yako, tangulisha Mungu mbele. Chochote utafanya, tangulisha Mungu mbele. Kama ni business, Mungu mbele. Kama ni mazoezi, Mungu mbele. Kama anything you do, Mungu mbele. Na kila kitu kitakuwa sawa. Alafu niwaambie power iko, usiwahi tishwa. Na tunaishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu peke yake. Usi imetoka kutoka kwa coaches Katamu. Usi. Cheki. Mimi usinichukulie kimakosa, usichukue kosa yangu hata kidogo. Kwa sababu mimi naongea, nilikwambia huwa naongea kenye kiko ndani ya moyo wangu. Tafadhali kama maneno naongea inakuchoma, ni kumaanisha kenye nasema haufanyi. Unaita watu wengine daddy, mom, daddy, mom, na mamako nyumbani na babako anateseka. Rekebika, rekebika tu, jirekebishe, ujue wazazi wako ndio wako na baraka zako. Na usipofanya hivi, wewe ujue umelaaniwa wewe na unakufa very soon. Kama wewe, kama unanitazamanga na kama unafuata page yangu, ukiscroll tu hapo chini, kuna video iko hapo. Iko na 32 million views. Wengi hata ni wazungu na Wahindi. Na kwa hiyo video hao watu wote wameview 32 million views. Hakuna hata shilingi moja nimepata. Kwa hivyo kama unaona hiyo view yako moja inanifaidi wewe, wewe toka tu. Wewe jipe shughuli. Mimi niko tu sawa jinsi nilivyo. Wewe